Furaha, napokea furaha katika jina la Yesu Kristo. Na endapo upo mahali hapa, nyumbani kwenu huko mbali, furaha hamna. Maandiko yanasema hulituma neno. Haleluya. Maandiko yanasema hulituma neno na kuwaponya katika maangamizo yao. Nami ninatuma furaha iwafikie ndugu zako. Nami natuma furaha kuanzia dakika hii, ndugu zako wakajawe furaha. Nalituma neno, nalituma neno. Nataka nikwambie nyumbani kwenu huzuni uliojaa, natuma neno katika jina la Yesu Kristo. Kuna familia nyingine zilishaambiwa kabisa ni marufuku kuolewa, hamjui hiyo. Yaani unakuta familia nzima hakuna kuolewa wala kuoa. Natuma upako wa kuolewa, wa kuoa. Furaha ikaonekane. Furaha ikaonekane. Na kuna wengine nyumbani kwao wamekuwa ni vita, wanapigana baba na mama. Hamje kuonaga watu wanapigana baba na mama? Ndugu kwa ndugu ni vita, hawaelewani. Hakuna umoja. Natangaza mwanze kuonana kuanzia dakika hii. Heart to heart attraction. Hallelujah. Moyo ule na moyo huo sasa mkakutane namna hii na mwanze kuyajenga, mwanze kuyajenga. Na ukoo wenu ukae vizuri. Ukoo mlionao ukae vizuri. Kuna watu wameshatengana, hawaelewani ndugu kwa ndugu. Furaha hamna. Na kunawezekana wewe upo hapa hujai kuwapigia hata simu ndugu zako miaka nenda rudi. Leo kamata simu, wapigie simu, sema nawasalimia. Kitendo cha kuwapigia simu na kuwasalimia tayari unaenda kuconnectisha na upako nguvu ya furaha. Mwanze kuyajenga. Mwanze kuijenga familia. Mwanze kujenga ndugu zenu, kila kitu kikae sawa. Haleluya. Na ikiwezekana kama una shilingi 1000 watumie, waambie Bwana nimekutumia, Bwana nimekutumia ya vocha. Tuma hata ya vocha. Kunawezekana wewe uje kutuma hata ya vocha kwenu. Nimeona kama kuna watu nimewagusa kadhaa. Kuna watu waje kutuma hata hela nyumbani hata ya vocha. Sasa mbona unaniangalia vibaya? Si ndio nimekudaka? Acha roho mbaya bwana. Basi tuma hata mwekundu leo. 10,000 tume tu. Afu mwambie tena usimwambie mboga, mwambie utakunywa maji. Yeye ndo atajua atanunulia nini. Kuna kitu unaenda kukijenga, lengo ni kujenga. Kuna jambo leo tunalijenga. Msingi uliobomoka ukajengwe. Haleluya. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Namalizia mstari wa 22. Mstari wa 22. Maandiko yanasema hivi: basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Endapo ulikuwa na huzuni na furaha imeingia, hakuna atakayeiondoa hiyo furaha ndani yako. Hakuna atakayeiondoa furaha ndani yako. Kwa maana utaanza kuona vitu vinaibuka vizuri vya kushangaza kwenye maisha yako. Hakuna atakayeiondoa furaha. Maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema hivi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Na furaha yenu hakuna wa kuondoa. Hakuna kuondoa. Kajawe furaha kabisa, jawa furaha. Jawa furaha, furaha kabisa jaa nayo.
Katika jina la Yesu Kristo. Naomba usimame juu.